Yamkini wewe uko kwenye kundi la watu ambao wana struggle kiuchumi. Yamkini wewe ni kati ya wale watu ambao wanalalamika hawana hela mara kwa mara. Leo ninaongea na watu hao. Kama una uchumi wako uko vizuri na nyakati zako za kutokuwa na hela ni chache, sio nyingi, basi hili somo halikuhusu. Hili somo linamhusu mtu ambaye kiukweli ana struggle kiuchumi mara kwa mara, ana shida ya kipato mara kwa mara, bado hajajipata kiuchumi, hajielewi kutakuwaje kesho na kesho kutwa. Ana struggle ada, ana struggle kodi ya nyumba, ana struggle hichi, ana struggle kile kiuchumi. Huyo mtu hili somo linamuhusu, na kwa sababu nataka nikufundishe na nikujibie swali, kwa nini unakuwa na shida za kipato mara kwa mara? Kwa nini unakuwa na shida ya kipato kila siku? Nataka nikupe jibu, na yamkini kati ya haya mambo matatu moja linakuhusu au mawili au yote, na ni worse na ni mbaya zaidi kama yote yanakuhusu. Hizi nazokupa ni sababu za kukwambia kwa nini una changamoto za pesa kila siku, kwa nini hutoboi kiuchumi mara kwa mara, kwa nini uko ulivyo kiuchumi leo, una struggle leo. Vitu vitatu vitakusaidia. Namba moja, kuna uwezekano mkubwa wewe huna au umepungukiwa thamani, yaani you don't have value. Ni vizuri ujue kwamba pesa ina kanuni na pesa ina tabia. Kanuni ya kwanza na tabia ya kwanza ya pesa, pesa inafuata value, thamani. Pesa haifuati shule, pesa inafuata thamani. Pesa haifuati uwezo wako wa kiroho wa kujua kuomba, kusali dua sana, kunena kwa lugha, kwenda msikitini mara tano. Inafuata thamani ulionayo. Sasa kama huna thamani, pesa itakukimbia, na kama haijaja kwako ili ikukimbie, basi hutoipata. Kila unavyoifukuzia itazidi kukimbia kuliko spidi yako. Kila unavyoitafuta itazidi kuwa mbali kuliko uwezo wako wa kuiona. Kila unavyoitafuta itazidi kujificha. Kwa nini? Huna thamani. Uwezo wako wa kujieleza ni mdogo, uelewa wako wa mambo ni mdogo, ufahamu wako wa mambo ni mdogo, ujuzi wako ni mdogo, mambo mengi huyajui, experience yako ni ndogo, kujuana kwako na watu ni kudogo. Mwisho wa siku, ndugu yangu, umekwisha. Hela haiwezi kuja kwako kwa sababu utaendelea kuwa masikini hivyo hivyo. Kwa nini? Kwa sababu huna value. Kwa hiyo cha kufanya, ongeza thamani kwenye maisha yako, itakusaidia. Tafuta topic nilizofundisha hapa hapa, namna gani ya kujiongezea thamani. Andika Chris Mauki thamani. Masomo yatakuja hapa, nimeongea kuhusu thamani mengi tu. Ongeza thamani yako, utaona jinsi ambavyo nguvu yako ya kukimbizana na pesa itapungua, utaanza kuona matokeo. Jambo la pili, inawezekana huna au umepungukiwa uelewa wa kipesa, lack of financial literacy. Elimu ya pesa huna wewe. Unawezaje kupata uchumi mzuri wakati elimu yako ya hela ni ndogo? Sisemi ukachukue Bachelor of Economy, sisemi ukafanye Bachelor of Business, sisemi ukafanye degree ya biashara. Nakwambia kama unayo hizo degree ni sawa, kama una hiyo masters ni sawa, lakini unaweza ukawa na masters ya business administration, ya uchumi, ya finance, lakini bado unapigwa, huna uwezo mzuri wa kutunza pesa. Sasa fanya mpango, ongeza uelewa wako wa uchumi, uelewa wako wa kuhusu pesa, uelewa wako wa kuhusu savings, unatunza vipi pesa yako, unaweka vipi akiba changamoto ikitokea, uwezo wako na uelewa wako wa uwekezaji, unawekeza wapi, bondi, UTT, treasury bills, share, sijui hapa pale. Ongeza uelewa wako, itakusaidia. La sivyo utakuwa unapata hela unatumia unalala, unapata hela unatumia unalala, unapata hela unatumia unalala, na mwisho utapata hela utatumia unakufa. Namba tatu, kuna uwezekano huna au umepungukiwa kibali. Nisikilize, kuna uwezekano Huna kibali au umepungukiwa kibali. Ambaye hana kibali hajawahi kuwa nacho. Ambaye amepungukiwa aliwahi kuwa nacho akashindwa kukimaintain, sasa kibali kimeondoka. Lack of favor. Hapa tunazungumza kuhusu the presence of favor. Kuna vitu ambavyo vinafanywa kwa favor. Hapa ndipo ambapo unaweza ukawa umefanya effort zote za kujua kuhusu hela, unaweza kufanya effort zote za value, lakini ukakosa kibali. Kuna vitu vinakataa. Kuna vitu unaweza ukakosa kwenye maisha yako, huna elimu, huna vyeti, huna uelewa, huna hii, lakini kuna kitu kinachoitwaga neema, kuna kitu kinachoitwaga kibali, kinaweza kikaja juu yako ukashangaa unaitwa wengine ambako hawaitwi, unapata nafasi sehemu ambako huna nafasi, unaitwa sehemu ambako hukusubmit vyeti, ulisubmit vyeti, kuna vingine vikakosekana, lakini ukashangaa unaitwa. Kuna kitu kinaitwa favor, yani Mungu anakupa upendeleo. Sasa kosa elimu basi, kosa value basi, kosa elimu basi ya fedha, pata kibali. Ukiwa na kibali utatoboa, utapita kwenye vizingiti ambako wengine wanashindwa, utavuka ambako wengine hawavuki. Hustahili, lakini unashangaa unastahilishwa kwa sababu ya fedha. Sasa ndugu yangu, huna value, huna thamani, huna elimu ya fedha, unatapanya tu unachokipata, huna kibali, pole, sijui nikusaidieje. Ukiweza kupambana haya maeneo matatu, ishu ya kukosa kosa hela, maisha magumu, unashindwa kujua kesho yako, vyote vitakuwa historia. Fanya hivi, mimi nimeishi haya maisha na leo ni shahidi ya kwamba inawezekana kutoboa ukiwa na hivi vitu vitatu. Naitwa Dr. Chris Mauki. Usiishie tu kutazama clip hii kama umeipenda, mwambie na mwenzako, tumie link, mkaribishe ya subscribe, abonyeze kitufe cha kengele aweze kupata, usiwe unamtumia kila siku, na yeye vile vile aweze kuingia jikoni ajipakulie yeye mwenyewe. Lakini vile vile comment kitu pale chini kama umependa, kama umefanya hivi, basi tutasoma pale, na tafuta video nyingine zitakazobadilisha maisha yako. Kuna video nyingi sana hapa, Mungu ametupa neema ya kurekodi na kuupload kila siku, zitabadilisha maisha yako. Ninaitwa rafiki yako wa karibu kabisa katika uelewa na kupanda ngazi za maisha. Naitwa Dr. Chris Mauki.